Mama hodi.
Ha, karibu.
Jamani, habari ya saizi?
Salama za kwako baba?
Njema. Yaani mimi nimetafuta duka linaitwa kwa mtoto wa Kingwendu.
Ndio.
Nimetafuta, nimeambiwa liko Manzese, kituo cha mwendo kasi. Sasa nimeangalia angalia ndio nimefika hapo. Nikasoma hapo juu ndo nikaona mtoto wa Kingwendu ndo hapa.
Yaani baba, ndio hapo umeshafika na hapa ndio kwa mtoto wa Kingwendu na mimi ndio mtoto wa Kingwendu mwenyewe original.
Basi ubarikiwe sana.
Karibu sana babangu, duka langu liko hapa Manzese.
Ndio.
Siku nyingine usipotee babangu. Umeona pale Manzese Bakhresa pale, kituo cha mwendokasi. Ukishashuka pale Bakhresa kituo cha mwendokasi, uliza Backtown ya zamani ni wapi? Sokoni Backtown.
Backtown.
Ukishashuka sasa pale Backtown, ulizia tu kwa mtoto wa Kingwendu. Wala haina haja ya kuuliza, utaliona bango letu liko juu hapo. Karibu sana babangu.
Sawa.
Karibu sana.
Una jezi ya Man U?
Je, zamani hiyo nitakosaje babangu? Ipo ya msimu mpya, msimu unaisha.
Ah, sasa hivi mpya.
Ipo babangu. Kuna hii hapa. Naweza kukutolea hii. Hiyo itakufaa babangu.
Hebu kwanza hii ingine.
Hiyo inakutosha kabisa. Hata hiyo pia ni Man U hii bayani.
Ya Azam unayo?
Ya Azam pia ninayo babangu hii hapa. Azam pia ninayo.
Nasema ya Azam bwana ndo chama nalipenda sababu Azam anakuja juu.
Kweli eh?
Na ndio maana napenda. Hii na shi bwana hii Azam ndo yenyewe hii.
Hii. Ndiyo babangu.
Hebu hii ina bei gani mama hii?
Hiyo babangu haina hata bei hiyo. Hii ni shilingi 12,000 tu.
Hebu basi nitolee hiyo.
12,000. Jumla kwa rejareja.
Mimi nataka hii kwanza rejareja.
Moja tu.
Moja kwanza alafu
Haina shida babangu.
nitolee hiyo. Yaani ina kila kitu hii duka eh?
Lina kila kitu babangu.
Na dela la mke wangu.
Pia lipo.
Na dela la Kimasai Masai.
Baba, madela yote yapo hapa.
Na lile Kimasai jamani mwe. Kweli hapa kwa mtoto wa Kingwendu kuna kila kitu jamani.
Kuna kila.
Madela yanapendeza.
Alafu baba, kuna mito pia tunauza bei ya jumla kwa rejareja, mito iko hapo juu.
Na mimi shingo na ni mito nayo.
Mito ipo. Kuna mto wa upepo, kuna mto mdogo, unataka upi?
We, mto wa upepo mto gani huo mto wa upepo?
Mto wa kisasa babangu.
Unapulizwa?
Yaani huo mto unajia upepo, haina haja ya kuweka matambara, haina haja ya kuweka manguo nguo, ni mto special kwa ajili ya kulalia babangu.
Ndo huko ndio.
Karibu sana.
Hiyo 12,000.
Hiyo ni shilingi 12,000.
Hebu naomba mto wa upepo kwanza.
Haya baba.
Naomba mto unajazwa upepo, unapulizwa upepo, unapulizwa.
Mto wa upepo babangu ni huu hapa. Unaupata kwa shilingi 5,000 tu ya Kitanzania. Huu ndio mto wa upepo tunaona. Hata babangu, yani huu mtu hata ukilala kama umeachika stress zote zinaisha.
Hautumii mitambara.
Pia vile vile kama una matatizo ya shingo, hii inakunyoosha.
Acha bwana.
Huu mtu ana tabia ya kufanyia watu masaji.
Bei gani?
Shilingi 5,000 tu babangu.
Asante. Haya, namba na dela la mke wangu bibi.
Leo aina gani babangu unataka?
Mke wangu anapenda dela linalomelemeta melemeta. Hili hapa bibi.
Hilo pia ni zuri. Ni mke wako ni mweupe ni mweusi?
Kama mke wangu mimi mweusi mweusi.
Ah, kama ni mweusi mchukulie hili hapa atapendeza sana.
Yuko wapi?
Hili hapa. Kama hili hapa atapendeza sana.
Ah, kweli humu ndo mwake.
Umeliona mzee hili?
Humu kweli mwake mwake. Humu mwake mwake.
Yaani hili litampendeza sana. Na hili ni shilingi 8,000 tu.
Hii bei gani? Ah, nitolee.
Haya.
Nitolee na hilo. Alafu piga hesabu shilingi ngapi nikulipe. Kweli hapa kwa mtoto wa Kingwendu.
Sawa.
Yaani vitu vinanukia. Halo uko vizuri mtoto.
Kufuri anayo mama, kufuri.
La kufungia mlango.
Kufuri inamaanisha nguo ya ndani baba.
Hai hata nunua mwenyewe. Mimi kumnunulia tena siwezi kujua.
Sasa baba, unamnunuliaje mwanamke wako dela jipya kufuri bila kufuri?
Naweza nikazidisha nikamtulia kufuri kubwa alafu nikampolepota ndo hapo tena.
Hapana babangu.
Ndio nikampolepota kanga vibaya alafu nikupe kufuri nampolepota.
Yaani kuwa na amani babangu, kuwa na amani.
Haya nipe jumla jumla.
Kitu kingine baba, kuna bukta hapa. Bukta zipo.
Ah, kwe. Ah, yeye mwishe. Na kijana wangu anaitwa Mwishe. Inamfaa ile.
Ya hii inamfaa kabisa baba.
Una Ahmed naye akiwa mkubwa naye.
Zote pia zipo bukta.
Eh, anapenda rangi hii.
Hiyo eh?
Eh.
Basi sawa, ngoja tumwekee.
Hii ina bei gani?
Hii shilingi 6,000 tu babangu.
Kwa hiyo jumla jumla hapa inakuwa bei gani kwanza? Maana nisije nikawa nikaishia huko kwa dela.
Haina shida babangu hiyo.
Kuna hii hapa 5,000.
Ndio.
Kuna dela 8,000.
Ndio.
13,000.
Ndio.
Na kuna hii 6,000.
Eh.
Inakuwa shilingi 19,000.
Ehe.
Basi natosha, asante.
Babangu hujapigia naniri jezi hujapigia hesabu.
Ah, na jezi bei gani inakuwa?
12,000.
12.
Ndio.
Inakuwa bei gani?
Hiyo babangu hata ukinipa 30 natosha.
Haya basi sawa. Ah, sasa toa nani?
Nakutana babangu, nataka nikukumbushe kitu kimoja. Kuna mkoba huyo mama, kama unamnunulia dela mnunulie na mkoba huu hapa. Mkoba babangu ni wa ngozi, ni mzuri sana sana sana.
Analea.
Ah, ah. Babangu huyu ndio mzuri wa kuendea kliniki. Unajua ni shilingi ngapi kwanza? Shilingi 10,000 tu mkoba huu.
Basi sawa.
Nikuwekee na mkoba baba?
Kwa vile unajishughulisha mtoto wa Kingwendu bibi. Hey, jamani mwe.
Eh, babangu.
Kwa hiyo mimi ndo naenda kliniki.
Hata unamsaidia mama. Yaani, umeona alivyokupendeza babangu, umeona alivyokupendeza?
Kama naenda kliniki.
Yaani umependeza vibaya mno. Wewe hata ukaenda kwa mihangaiko yako unaweza ukaweka hapo ujue. Eh?
Haki ya Mungu jamani mwe. Yaani kama naenda kliniki. Lakini umenipendeza. Haya, umesema shilingi ngapi?
Shilingi 35,000 pamoja na hii pensi.
Sasa nikutumie kwenye simu ama nikupe live?
Nipe tu babangu keshi, maisha kutumiana kwenye simu, usipofika na kutolea.
Basi usijali. Sasa sikia.
Ndio.
15,000 nitakuletea, sawa eh?
Kweli?
Eh, nitakuletea.
Hakikisha mimi
Napajua hapa tayari ushanielekeza.
Babangu, mteja ni mfalme, au hii tuirudishe kama una hiyo hela.
Eh, kweli rudisha hiyo.
Haya babangu.
Asante.
Mteja ni mfalme. Karibu sana siku nyingine baba.
Haya. Sasa hapa mimi ukiniambia baba mjamzito inakuwaje na hichi kitu?
Karibu sana. Yaani kuwa na amani baba, hicho kwanza kila mtu atakuuliza umekipata wapi? Maana hapa Tanzania ni kwa mtoto wa Kingwendu peke yake.